Ikifanya hivi wa,
Gol.
Sasa
na alifanya hivi wa mara 13, alafu akawapasia wenzake wakafanya wa mara 3.
wa
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni striker ambaye ni striker mzuri, lakini nimesikia tetesi tetesi.
Yeah.
na tetesi kwamba RS Berkane ya Morocco pamoja na Vipers ya Uganda wanamtaka yeye nyumbani huko, nyumbani ni nyumbani,
Ehe. Nyumbani kwao huko.
Mm.
wanamhitaji.
Na twende nyumbani tuwasikie huko Uganda pia wenyewe nao wanasemaje.
Au nabii akubariki kwao.
Ila sasa hivi watu wanakubali bado.
Anakubalika.
Mm.
Sasa hivi nabii anakubalika bwana. Hiyo ilikuwa zamani.
Tunaye Cedric Zubika kutoka Uganda ambaye ni scout wa wachezaji wa soka.
Okay. Ndio.
Anatoa maoni yake kuhusiana na jamaa wa
Hapa ni Cedric kutokea Kampala, Uganda. Anafanya kwenye Stars Perform kama soccer scout, pia anakuwa analyst. Steven Mukwala kuondoka kwenye timu ya Simba. Mimi kwa mtazamo wangu na namna watu ambao wanaona hapa Uganda, nahisi watu wengi wanatamani sana Steven Mukwala kubaki kwenye timu ya Simba kwa sababu tunajua hapo kwenye timu ya Simba ilikuwa nafasi ambayo ilimpa confidence kwenye msimu huu ambao umepita, alikuwa amepata confidence na alikuwa amesha shine kidogo kidogo, na ilikuwa inampatia pia nafasi kubwa kwenye national team ya Uganda Cranes. Ukitazama hata kuna timu nyingine ambazo zilikuwa wanataka kumsajili kama hii RSB Berkane ya Morocco. Hata pia nilikuwa nasikia rumors eti Vipers Sports Club walikuwa wanataka kumsajili ye Steven Mukwala, ila kumtazamo wangu nahisi kama Steven Mukwala na watu wengi hapa Uganda wanatamani sana kibaki kwenye Simba kwa sababu kwenye Simba inakuwa nampa na chance na anapata pia playing time and also aisha gain hiyo confidence na trust kwenye mashabiki na pia kwenye timu ya Simba. So kwa mtazamo wetu tunaona kama itakuwa ni vizuri kama Steven Mukwala anaweza kabaki kwenye timu ya Simba because it's also giving him that chance and it's also giving him opportunity and also giving him confidence and playing time, because unajua kukuita kwenye national team you need to have playing time in your club, you need to perform, na alikuwa ana perform vizuri.
Alikuwa ana perform vizuri, lakini Cedric anasema wengi wanatamani aendelee kubaki Simba kwa ajili ya kuweza kukua zaidi kutokana na uwezo pia wa timu ya Simba.
Ah, okay.
Naam. Kwanza kwangu mimi naona ni ushauri mzuri kuendelea kubaki Simba kwa sababu Simba wana project endelevu chini ya Mwalimu Fadlu, lakini pia vile vile angalia hata magoli 13 aliyofunga msimu uliopita na asisti 3, yani ametoa pasi 3 ambazo zimezaa mabao ama magoli, lakini amezidiwa goli moja tu na Clement Mzize ambaye huyo huyo Mzize kamzidi Mukwala mechi hii moja,
Zimezaa magoli. Moja.
Moja.
lakini kama wanataka kuchuana sawa.
Kichwani.
So Mukwala ni striker mzuri. Wakati anakuja ule usemaji wa Ahmed, watu walikuwa wanamchukulia Mukwala kama ni naye anaingia kama kwenye zile
Wa kawaida.
Comedy comedy.
comedy, umeelewa vizuri, lakini ameprove, amefanya vizuri. RS Berkane wakikuona timu kutoka Morocco kaskazini mwa Afrika sio timu ndogo, lakini mimi natamani aendelee kubaki Simba kwa sababu kuna hizi tetesi anakuja pale nani Jonathan Sowah mbele pale, huku Sowah huku Mukwala, hiyo Simba hatari hiyo, weka mbali na watoto
Au waliona uwezo wake sana sana kwenye fainali zile za shirikisho.
Unaiona goli 5 au?
ya, lakini
Na japo bao lake lilionekana ni offside, si ndio?
ya na lile goli kama lingekuwa ni kweli liko yani goli kabisa, ukiachana offside, ilikuwa ni goli ujua la kuwarudisha kwenye matumaini wana Simba kwenye ile mechi, wakati Budu naye alikuwa kashafanya yake kwa lolote lingetokea.
Wana Simba.
So Suma ameniuliza, Adela ameniuliza kwamba naziona
Adela.
Utaziona goli zikirudishwa kwa
5.
Adela.
kikosi hiki ambacho unakiona.
Adela mbona?
Siwezi kutabiri.
Tutishe kidogo.
Siwezi kutabiri Adela, lakini hivi vuta picha. Mukwala huyu ambaye amekupa zaidi ya goli 10 msimu uliopita, Mukwala ambaye ni striker mwenye kashikashi pale mbele, sio striker kusimama kama imamu kusubiri tu lije afunge, umeelewa, anaenda kushoto, anaenda kulia, anachukua mali, anatupia, anafanyaje? Mweke Mukwala, mweke Sowah. Simba itakuwa kama sumu ya panya, pakti 300 ukiweka kwenye mboga nyumba nzima ana dedi.
We.
Hatari, weka mbali na watoto.
Kweli? Mm. Na hizo tano zinaweza zikarudi.
Hiyo kazi ya shehe haya unajua.
Ya, Adela ndo
Utabiri.
Lakini na Adela ananipeleka huko, lakini mimi natamani striker refu kuliko goli libaki, afu sasa nione ile bato yake pale mbele akishirikiana na Sowah kama anakuja.
analolitaka sana hilo.
I say kutakuwa na ushindani mkubwa.
Na endapo hizi tetesi zikawa za kweli, akaenda RS Berkane, kutakuwa kuna pengo lake kwa kiasi gani pale Simba?
No, ukifanya kitu kizuri popote pale lazima kutakuwa kuna nafasi yako unaonekana. Leo Adela akiondoka atasema kulikuwepo na mtu anaitwa Adela hapa, tulikuwa mara jana akasema kamisi shemeji, leo hivi, leo tano zinarudi, umeelewa vizuri. Lakini tazama performance ya Mukwala, hata Simba wenyewe hawezi kuwajinga kumwachia mchezaji ambaye bado anamhitaji, lakini pia bado wako katika kuitengeneza timu yao, na kama unavyoona maingizo mapya yanaingia, wengine ambao hawakudeliver kulingana na matarajio ya timu na uongozi wanaachwa. So mimi sidhani kama ataondoka mapema kwa sababu yeye mwenyewe anao nafasi. Simba imempatia heshima mpaka nyumbani kwao, na alikuwa anauliza hapa kwamba Nabii siku hizi hakubaliki kwao, kaambia sasa hivi Nabii anakubalika. Vipers ni timu ya kwao Uganda, na yeye anatoka Uganda.
Uganda, yes.
Kama wanamuhitaji kuonesha nia, inamaanisha nyumbani kwao wanafanyaje? Wanamkubali. Lakini Mukwala naamini ana akili, anajua kabisa anachokitafuta Simba na watakipata inshallah.
Wanamkubali. Na vipi ukubwa wa ligi ya Uganda ukilinganisha na ya Tanzania?
Kwani
Ya kwetu iko mbali sana, mbali sana, mbali
tuko mbali sana sana.
Nadhani Mukwala atakuwa na majibu.
mbali. Kwa sababu vuta picha tu msimu uliopita Uganda kuna timu imefika hata fainali kombe la shirikisho, kufika tu fainali au nusu fainali hakuna, ila Simba amefika.
Ndo
Iko wapi Simba? Iko Tanzania. Umeelewa vizuri? Lakini pia vile vile anacheza, umeelewa?
Tanzania hii ambayo ndo Mukwala anacheza.
Ni ligi ambayo ina ushindani. Tunaona sasa hivi wachezaji kutoka mataifa mbalimbali wanakuja, makocha kutoka mataifa mbalimbali wanakuja, watu wanaambiana, unajua bwana, sehemu fulani ukicheza unaonekana. Kuna wachezaji walikuwa wanacheza vilabu vya huko hawaonekani, lakini kitendo cha kucheza katika ligi kuu soka Tanzania bara wanaonekana, wanaitwa kwenye timu za taifa. So huwezi ukasema ligi yetu ifanane na Uganda, alo tumewaacha mbali.
Okay. Nadhani Mukwala atakuwa na majibu sasa hapo za kuambiwa za kuambiwa achanganye na zake.
Lakini watu si wanaangalia mzigo Somba. Mzigo ni mzito unawekwa mezani.
Pesa sio kila kitu, japokuwa kila kitu kinahitaji pesa. Na ukiambia sijui magari, pesa, majumba, vitu vya kupita vipite kwako.
Hakikisha kweli vinapita kwako.
Lakini sasa pesa waga ya maendeleo huwa inawekewa mkakati. Pesa ya kula utaipata, lakini pesa ya maendeleo lazima uitengenezee njia. Kwa hiyo unaweza ukasema unaangalia pesa ukaenda ukachukua pesa muda mfupi, lakini what if unatengeneza njia ya kupata pesa nyingi? Utaenda kwenye pesa ya kula au utaenda kwenye pesa nyingi?
Tenda kwenye pesa nyingi.
Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwa maana
Hilo unaniuliza kweli swala la pesa.
Lakini Adela ni Mchaga. Adela Mchaga anaweza akakwambia ndaenda zote.
Swala la pesa kweli.
Hamna Mchaga asiyependa maendeleo.
Nakwambia Adela anaweza akaenda kwenye pesa zote.
Na maendeleo bila pesa hayawezekani.
Ya kula na ya maendeleo.
Sasa Suma, si ndio maana unaambiwa mshika mawili moja umponyoka?
Mchaga kwenye pesa hakuna kinachomponyoka.
Basi chagua moja, pesa ya kula na maendeleo, unachagua ipi?
Muulize Adela, yaani anaweza akazishika zote na akazipata.
Kwani ukipata ya kula haiwezi kukupa maendeleo?
Sasa Adela pesa ya kula?
Au ukipata ya maendeleo huwezi kula? Ya maendeleo si ndio hiyo unachukua unakula?
Hapana, Adela, pesa ya kula umemaliza kwenye mahitaji yako ya kila siku.
Eh? Aha.
Utahitaji ufungue biashara, utahitaji ufungue miradi, ujiwekeze.
Aha. Hiyo ya biashara siwezi kuchukua hapo ya kula kidogo.
Sasa hivi kweli shilingi 10,000 unaweza ukafungua yadi ya magari?
Huyu nakwambia ni manka.
Hiyo 10,000 unafungulia biashara gani 10,000?
Eh?
Kula.
Anakuuliza 10,000 ya kula unaweza ukafungulia yadi ya magari?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo pesa ya kula ni ya kula na pesa ya mradi ya mradi. Alafu pesa ya kula Mungu anakupa. Pesa ya mradi unaitafuta.
We Mungu anakupa, kaa hapo kwenye kitu useme Mungu anakupa.
Si ndio kwenye kutafuta?
Ah, kwenye kutafuta sawa. Mungu anakuambia nyanyuka ukatafute.
Unapata. Lakini pesa ya maendeleo
Ukisema Mungu anakupa, kuna mtu atakaa kwenye kiti asubirie Mungu atanipa.
unajua Adela, riziki ziko za aina tatu.
Ya kwanza.
Umeelewa? Njia ya kupata riziki ya kwanza kutafuta, njia ya pili kupewa, njia ya mwisho kuokota.
Wewe mara ya mwisho
Nje hapo
Wewe lini umeokota shilingi 10,000?
umekota 10,000 hata buku.
mara ya mwisho kuokota 10,000 hata buku, hata buku wiki iliyopita.
Yaani mara ya mwisho kukota pesa ni lini?
Nje hapo umeiba, kwa sababu riziki Mungu anaileta katika njia tatu.
Siku hizi kuna watu wanadondosha hela.
Hela inadondoshwa. Kama hujadondosha pesa muda mrefu, ujue basi wewe unatoa sadaka mara kwa mara.
Ndio maana udondoshe.
Usipotoa Mungu anachukua kwa mkono wake.
Ziko wapi mpaka udondoshe?
Kweli Adela Mchaga kwenye pesa tutaweka bato ndefu sana, lakini mimi naamini Mukwala atafanya maamuzi sahihi ya kuendelea kubaki Simba kama ambavyo Cedric umemsikia hapo, kwa sababu yeye mwenyewe anakwambia anayo nafasi ya kuendelea kubaki Simba na lakini pia ni future kuliko tumeona wachezaji wangapi wameenda katika timu ambazo zimewekea madao manono, mwisho wa siku wamerudi hapa hapa.
Yeah. Yeah.
Miquissone alienda Al Ahly, aliwekewa mzigo mnene, mwisho wa siku akarudi Simba. Chama aliondoka akawekewa tena akaenda huko huko Berkane, akamaliza mambo yake akarudi tena hapa hapa.
Akarudi.
Kwa maana akaenda akajua kuna Azizi yuko Wydad.
Aziz Ki.
Fei Toto
Atarudi.
Fei Toto yuko wasiwasi ukiwa na mimi. Yaani uko na jukebox la lugha.
master mwenyewe.
Ehe. Sasa alichokisema hapa walau kwa uchache Jenteni kwamba Simba wao walipeleka ofa ya dola 70,000 za kumhitaji huyu Claude Niyomugabo, beki wa kushoto, lakini APR wakasema hii pesa ni ndogo, hatutaki kumuuza mchezaji wetu kwa sababu bado tuna mkataba naye, hivyo basi tutaendelea kuwa naye. Mchezaji ameonyesha nia ya kutaka kwenda Simba kwa sababu amechungulia, ameona pale namba 3 si imeondoka Mohamed Hussein, kwa mimi naweza kwenda kucheza pale sababu ni mchezaji wa timu ya taifa Rwanda. Kwa mchezaji alikuwa anaipenda Simba, anataka kuja Simba, lakini lile dau la dola 70,000 ambayo Simba wao wamelitoa, Niyomugabo, timu yake wakasema si hatuwezi kumwachia. Licha ya hivyo kuna beki wa kati pia hapo ametajwa ambaye alikuwa anahitajika na timu nyingine. APR wamegoma kuachia wachezaji wao kwa sababu wamesema tuna malengo nao, tunataka hawa tukawatumia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo basi mchezaji kasema hamna shida, kama hamtaki mimi kuniuza Simba, mimi sitoongeza mkataba mwingine kwa sababu bado amesalia na mkataba mmoja. Basi Simba amerudi Tanzania na wakisubiri kama kutakuwa na uwezekano baadaye mkataba ukiisha, basi mchezaji atakuja kuwa anasajiliwa Simba, ama kukiwa na negotiation nzuri sasa baina ya mchezaji na Simba kwa wakati ujao, basi anaweza akaondoka APR akiwa mchezaji huru.
Ni Simba wanashindwa kumsajili kwa sababu mimi siamini kama kuna kiwango ambacho Simba wanashindwa kutoa kama kweli wanamhitaji.
Kama tajiri alishatumia bilioni 87.
Yeah, kama kweli wanamhitaji. Ni kweli wanamhitaji.
Hivi hii milioni 180 itawashinda kweli? Kwa sababu ukitaja kwa dola mtu anaweza akajua ni pesa nyingi sana. Shilingi milioni 180 inaweza ikawashinda Simba kumsajili mtu anayemhitaji?
Swali zuri. Biashara ni mapatano, na hata kama una pesa sio ya kutoa hovyo hovyo tu, umenielewa? Kwa sababu Simba wanahitaji wachezaji wengine pia, lakini wao wameona thamani ya huyu mchezaji ni hii pesa ambayo wao wameipeleka ofa, lakini timu wanaona hii ofa ni ndogo. Lakini pia mbali ya ofa ni ndogo, sisi huyu mchezaji bado hatutaki kumuuza, tunamhitaji kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Tunamhitaji.
Tunataka kwenda kucheza michuano ya kimataifa. Endapo tukiuzauza wachezaji itatupa shida kwenye michuano ya kimataifa. Na mchezaji mwenyewe akasema siongezi mkataba, si umebaki mkataba mwaka mmoja, basi mimi naweza nikaondoka nikiwa mchezaji huru, kwa maana atakapoondoka APR haitopata faida.
Haitopata kitu.